Nyingi kutumia kompyuta huwa wanatumia file la FL Studio, na kwenye simu wameleta FL Studio. Usiingie Play Store. Studio zipo mbili, kunazo FL Studio za kununua na zipo FL Studio kutumia free. Kwa itategemeana na wewe umependelea ipi. Kama ni ya free, ingia Chrome. Pia FL Studio ya kununua Play Store ukainunua. Vile vile bila kusahau kwenye masuala ya audio. Masuala ya audio na penyewe kuna program nyingi sana za kwenye simu za kurekodia. Kuna program inaitwa Voloco. Pia kuna program ambayo sasa ndo inayofanya kazi vizuri zaidi na ndo kunayo inaitwa N-Track Studio. N-Track Studio hii ni program kwenye simu, pia ni program inayotumika kwenye kompyuta. Inafanya kazi. Hii program inaitwa N-Track Studio. Kwa wale wanaotumia kompyuta ambao ni maproducer, kama ulishawahi kutumia program inaitwa Cubase Studio. Cubase Studio, N-Track Studio, tofauti inakuja. N-Track Studio inatumika kwenye simu kama jinsi ambavyo ingetumika kwenye kompyuta. Na zenyewe N-Track Studio zipo mbili. Kuna N-Track Studio ya free, kuna N-Track Studio Pro. Baada ya hizi mbili, N-Track Studio ya free haina option ya kuchuja sauti na kuna baadhi ya option nyingi hazifanyi kazi kwenye N-Track Studio free. Ila N-Track Studio free yenyewe unaipakua Play Store bure kabisa bila malipo yoyote. Hasara yake ni kwamba yenyewe kuna baadhi ya option nyingi hazifanyi kazi, ni limited. Njoo tumia program inayoitwa N-Track Studio Pro. N-Track Studio Pro hii ni program inafanya kazi. Unaweza kurekodi audio yako, unaweza kuipiga mastering na effect zote zinafanya kazi. Pinga na hii N-Track ambavyo mtu akiwa studio haina tofauti ukiwa na imba wimbo pia N-Track Studio kwenye itakuwa yani kabisa tofauti na kwamba tofauti studio ya free. N-Track Studio Pro unainunua pia yenyewe ina uwezo effect zaidi hata 10 zinaingia.